Marahaba Bi Rukia, ujambo?
Sijambo.
Karibu.
Chaurembo ashawahi shule au bado?
Chaurembo nadhani mpaka bado ako ndani. Chaurembo, Chaurembo, Chaurembo mwanangu, hebu njoo kidogo jamani.
Abe mama. Mama rafiki yangu.
Chaurembo wanakuulizia huko kama.
Mamo.
Aya, hauendi shule mwanangu? Ah, sasa nyinyi mnawahi shule?
Najitayarisha mama.
Sawa, sawa, msome kwa bidii wanangu jamani, mwasikia?
Mama. Sawa mama.
Kachukue vitabu uwahi shuleni.
Sawa.
Na mkienda huko shuleni, Rukia, mtie bidii na masomo. Hakuna kitu kingine saa hii, saa hii ufunguo ni masomo. Mambo na mchezo mchezo, ah. Sasa mwanangu Chaurembo, mimi naomba muende shuleni, mtie bidii kwa masomo, msome vizuri na mkuwe watoto wa heshima. Umesikia?
Sawa mama.
Haya, kwa heri mwanangu jamani.
Siku njema. Nakupenda mama.
Hata pia mimi nakupenda mwanangu.
Sawa.
Rukia, safari njema. Haya, tutaonana jioni wanangu.
Sawa.
Haya, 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 haya.
Kwaheri. Siku njema.
Ambaye siku hizi pombe imekuwa kama sijui, yani iko kama maji yenye walikuwa wanasema ya Yesu, Yesu, maji ya Yesu. Pombe, bila pombe mimi siwezi ishi. Na unasikia tu jirani ngo ngo ngo, ati pombe ni mbaya. Pombe ni mbaya ni kivipi? Kivipi? Hivi nakuwa sawa. Hii pombe naye, hii pombe inakulianga design gani? Ah, afadhali nimekukuta Tom. Wacha nikuambie hivi. Kwanza hasa sana wacha. Kwa uko na sura ngumu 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 kama punda.
Wewe mzee, mimi niko na siku umejiona. Alafu acha nikwambie, ngoja acha nikwambie.
Mimi ni una
Kulewa kwako usifanye mimi nikashi.
wacha ngoja.
Nisikilize, kulewa kwako usifanye mimi nikashi. Unasikia mzee?
Ah, nimekuelewa. Sasa nataka nikutume.
Eh. Unanituma wapi?
Nataka nikutume.
Kwani mimi ni mtumwa?
Enda kwa shemeji yako umwambie, ambie mtoto wake awachane na mtoto wangu.
Mimi ni mtumwa. Swali tu, mimi ni mtumwa.
Sasa unataka tutume. Wewe unataka kunituma tena?
Sikia. Mimi ni mtumwa, unanituma kaa nani?
Mimi nimekuambia enda ambie shemeji yako.
Unanituma kaa nani? Umejua mzee, mimi naangalia nikiendelea kukaa hapa na wewe mimi nitapoteza vitu mingi, unasikia? Nataka tusumbuane.
Ah.
Tusumbuane.
Ah, unataka vita?
Hey.
Muona mjinga kuona. Kuona kumekaa sura ngumu ngumu. Mjinga wewe kuona. Kuona ningekukunja mangumi. Wewe mjinga.
Kutembea na jina lako kwa kijiji.
Chaurembo amefanya nini tena? Kila siku Chaurembo, Chaurembo.
Nimesema mkataze kutembea na jina langu kwa kijiji, kwa sababu mimi si mtu wa kutembea naye kwa kijiji.
Amefanya nini?
Mkataze, kama sivyo nitakuja nisambaratishe nyumba niangushe chini, alafu mengine tutapanga baadaye, lakini mkataze. Kama itaendelea mimi na mimi nimeenda. Alafu tusipendelee, tusitibishane, tusitibishane.
Kila siku Chaurembo, Chaurembo.
Mimi nimesema tusibishane na mimi nimeenda. Yaani
Baba, mbona umekaa mlangoni na umelewa?
Sasa mamako, so unaona mamako amefunga mlango. Mamako amenifungia mlango kwa sababu mimi ni mlevi. Sasa uona ujinga gani mamako anafanya kwa hii boma hii. Kwa sababu mimi nakunywa pombe.
Baba, hadi nyi mmenichosha. Kila siku kwa nyumba ugovi, ugovi, ugovi.
Ah. Sasa unataka kunikontrola mimi kama baba yako.
Unanichosha.
Toka hapa niende maji ya kuoga mjinga kama mama yako. Watoto wengine wasumbufu kama kuone. Mimi mnanichukua kama mimi mlevi. Mimi ni mlevi wa akili. Niko na akili zangu. Sana kuniletea upuzi. Enda mto, enda mtoni. Kuone.
Shikamoo mama. Mama, kuna nini?
Eh, mwanangu.
Mbona nakusalimia na hujibu?
Ah ah. Niambie, karibu, watoka wapi? Ndio unarudi?
Ndio mama.
Ah, mi niko tu.
Mawazo ni ya nini?
Ah ah, mi niko sawa mwanangu. Kidogo ni vile tu nikikaa.
Mbona una picha ya baba?
Si ndio namwangalia huyu baba yako, nikisikia hivi nikimwona nasikia uchungu.
Lakini baba ashaenda mama.
Yaani kinachoniuma zaidi mwanangu, ukiwa wewe ni mjane, watu hawakuthamini, wanaona huna maana, maneno yote ikipita ni wewe. Yaani wanaona wewe hufai katika jamii kuitwa mjane.
Usiseme hivyo mama, usiseme hivyo.
Eh? Yaani hiyo kitu inaniuma mwanangu, naomba Mungu, yaani Mungu kama angekuwa kweli wasikia. Kwa nini Mungu akanifanyia hivi mimi jamani?
Usiseme hivyo mama.
Eh? Chaurembo mwanangu, inaniuma, inaniuma kuwa mjane.
Mama usilie, usilie mama.
Usione nikiwa hivi wenzako wakiwa na baba, alafu wewe kama hauna baba yako, huwa inaniuma sana mwanangu.
Najua ni uchungu mama, lakini yote ni mpango wa Mungu.
Si rahisi, si rahisi, si rahisi mwanangu, si rahisi.
Mama usilie, usilie mama, usilie. Ila mama, kuna kitu nataka kukuambia,
Kitu gani mwanangu tena?
nataka kusurprise.
Aha.
Uko tayari?
Nataka kunisurprise na nini?
Mama usilie, nataka kukupa kitu na utafurahia.
Kitu kama gani? Sasa niambie Chaurembo, mimi nishazoea mimi kupata mabaya.
Ni hiki. Mama, nimepita mtihani, nimepita mtihani,
Eh? Ngoja. Umesemaje?
nimepita.
Hebu nione.
Ndio hii mama.
Mwanzo. Jamani ya Mungu ni mengi. Mwanangu Chaurembo, umepita mtihani?
Ndiyo mama. Ndiyo mama.
Ah!
Ndiyo.
Mwanangu. Ah ah, hapana, hebu inuka. Eh? Unasemaje?
Nimepita.
Hebu leta, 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 leta. Mwanangu jamani, nashukuru. Yaani najivunia kuona msichana kama wewe Chaurembo, eh?
Ndiyo mama.
Yaani pia mimi mjane naweza kuwa na mtoto ambaye anaweza kuwa kama wewe. Eh, mwanangu Chaurembo. Yaani katika siku zote ambayo umefanya kitu cha maana ni leo. Yaani umenifurahisha mwanangu. Yaani sikuwahi jua unaweza fanya mimi mjane nikawa yani proud, yani nikitembea najisikia mimi ni mama, eh? Yaani mwanangu umenifurahisha. Sasa leo kwa sababu leo umenifurahisha mwanangu, fanya hivi. Nataka uchukue mtungi uende maji, nataka nikuandalie chakula kizuri. Yaani nataka nikufanyie maandalizi na pochopocho.
Asante mama.
Eh? Hey, mwanangu nakwambia utafurahia, nataka ukasherehekee.
Asante.
Chukua mtungi wa maji, uende ukajitayarishe maji. Alafu uje, nataka nikupikie chakula kizuri, ile raha. Vile mimi ninavyojivunia. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Sawa mwanangu. Kachukua mtungi wa maji, ukachote maji ulete mimi mamako, mimi nakuja kufanya nini? Kupikie. Yaani usherehekee vile unavyotaka. Ukitaka, yaani leo hata ningekuwa na pesa vile ninavyofikiria, hata
Ila mama, nina swali.
Swali gani tena mwanangu? Na hii furaha yote.
Mama,
Niambie mwanangu, mbona waona haya? Niambie tu mama.
Mama, nimemaliza masomo yangu. Naomba niende mjini nitafute kazi.
Ah! Mwanangu, mambo ya mjini sasa hivi tena kutafuta kazi kwa sababu gani? Ama nimekuudhi kukuambia nimesikia raha kuninua jina langu?
Hapana mama.
Aha.
Hivi mama, unaona maisha tunayoishi ni mazuri?
Si mazuri na sijasema hivyo.
Mimi sifurahii mama tukae maisha haya tunayoishi.
Okay, sasa ulikuwa unatamani, ulikuwa unataka uende ufanye kazi?
Ndio mama.
Oh, uangalie vile tunakaa.
Ndio mama.
Sawa mwanangu, lakini mimi siwezi kataa, manake wewe pia ushakuwa mtu mkubwa. Lakini sasa wajua pia huko nje mwanangu ni magumu. Sasa kama umejitolea unataka kwenda kazi, mimi ni nani siwezi kupinga. Lakini kikubwa tu ni kukuombea kwa Mungu aendelee kufungulia milango.
Asante mama.
Nashukuru mwanangu, kalete maji alafu leo nakwambia ni kusherekea.
Asante.
Yaani umeniweka mahali ambapo sikujua kama nitafika, sawa? Haya, harakisha ukachote maji. Leo yani watu ni kufurahia hapa ndani ya nyumba. Yaani mwanangu amenifanya, umeniinua mtoto wangu jamani.
Rukia, wewe kazi yako ni kulima tu huko hapo unalima na bwana wako huko nje analewa.
Ya watu ndo najua sana. Si ujue ya kwako wewe?
Sasa Okay, sawa, sitaki kuangalia mambo ya watu lakini basi mkanye bwanako.
Mbona unaangalia mambo ya watu wewe?
Akishalewa mimi mambo na mimi sitaki matusi na bwanako.
Afadhali mume wangu ni mlevi lakini ana mke na wewe. Unajiona askari una mke wewe?
Sasa Mama Rukia, tena umeanza kunitusi pia mimi.
Na kutusi, mbona unakuja kuniharibia mti zangu nikilima?
Mbona bwanako ananitusi? Mbona bwanako ananitusi huku akishalewa? Wewe mwenyewe ndio hapa nimekupata kwa shamba na kuelezea story kuhusu bwanako, unaweza kunitusi.
Kwani nikilima inakuhusu wewe ama inahusu mume wangu?
Sawa basi.
Mambo ya kwangu achana nayo, wewe nenda zako bana wewe.
Haya sawa, fanya hivi. Sawa basi, mkanye bwanako, mkiendelea miche nitakuja kuwafanya mimi mtasilaumu.
Usije kuniharibia hapa mti za kulima.
Na mimi yangu nimemaliza, nimeenda.
Utafanya nini? Utafanya nini? Ona huyu bwege huyu.
Nimekuambia.
Una lolote, una lolote wewe, hebu muangalie.
Sawa. Haya, nimekuambia bora mimi nimekuambia.
Muone. Siku nyingine usije ukaniharibia mti wewe.
Haya.
Utaona.
Jamani, nyi haya maisha ya kijijini mwayaonaje?
Mbona yako sawa? Yewe ameshakushinda?
Eh, amenishinda jameni.
Jamani wenzangu, niwaambieni kitu.
Tuambie.
Mimi nishaongea na mamangu, naenda mjini.
Mjini kufanya nini?
Nimepata kazi na naenda kutafuta kazi.
Mi hata babangu haezi. Anataka tu nikae nyumbani nichanje kuni, niende mtoni. Hizo tu kazi ndo anataka nifanye, haezi itikia.
Mi maisha ya huku watu naona ni kama inanishinda. Naomba tu niende mjini nitafute kazi nifanye nisaidie mamangu.
Na mimi nataka kwenda, nimepata mchumba. Nataka kwenda huko tena mjini.
Mhm. Jua umepata nani?
Mchumba.
Ah, ui.
Hey. Ati umepata mchumba?
Mbona mapema hivyo?
Mbona mapema hivyo?
Mapema kiaje?
Maisha.
Nimetoka shule, umeshapata mchumba mapema.
Lakini sasa maliza shule.
Yangu jamani, we mimi nakuombea unakoenda. Utembee salama, naona ni kama weather si mzuri. Kabla hujaenda mwanangu,
Ndio mama.
unapotoka hapa Chaurembo, mimi nakuombea uwe na safari njema.
Asante.
Unapoenda huko mjini mwanangu, ukumbuke mahali ulikotoka. Usiwe kama watoto wengine wakienda huko ujisahau. Na usisahau mimi kama mama yako, mimi ni mjane mwanangu.
Ndio mama. Siwezi kusahau mama.
Yale maisha tumepitia kupitia kwa ujane, haki mwanangu usinisahau.
Nimejua.
Na ninakuombea unakoenda, Mwenyezi Mungu akutangulie mwanangu, utembee salama.
Asante.
Nakuombea sana Mungu. Kwa Mungu akufungulie milango, uende usipotee huko.
Sawa mama. Asante.
Unikumbuke mimi mama yako ni mjane.
Mama, ndakumbuka.
Sawa mwanangu, tembea salama.
Asante mama.
Mama, nisitembea salama, nitakuombea mwanangu.
Sawa.
Sawa Chaurembo?
Sawa mama.
Sawa mwanangu.
Sawa, kwaheri mama.
Haya, kwa heri mamangu. Tembea vizuri mwanangu. Haya.
Na usifunike mama.
Sawa mwanangu, nimesikia.
Sawa.
Acha Mungu akutangulie. Haya mama.
You know, it's like.
Mama, shikamoo mama.
Yes. Marahaba. Mwanangu, jambo?
Jambo mama. Wewe mgonjwa mama?
Mimi ni mgonjwa mwanangu.
Pole mama.
Naumwa. Karibu.
Asante mama.
Ambie mwanangu, kaa, karibu kae.
Asante, nimekaribia.
Wasemaje mwanangu?
Mama amenituma kijijini.
Nani amekutuma kijijini?
Mama,
Amekuambiaje?
naenda kutembea tu huko kijijini kazi.
Oh. Sawa mwanangu, kama umeamua uende kijijini, ukienda huko umsalimie mwana mwenzako, mwambie nimemsalimia, na ukifika huko mwambie mamako yuaumwa. Nilikuwa nataka nimuone. Mwambie mama yake anaumwa. Ukikutana na Chaurembo mwambie namuhitaji. Sawa mwanangu. Mwanangu. Haya, tembea na Mungu. Mungu akuongoze.
Shemeji, sasa hutaki kwenda kwa hospitali na wewe unaumwa. Si uende kwa hospitali alafu utibiwe ukuwe sawa, ukae tukiwa na amani, watu wasianze kusema ati mara oh, tulikutenga tukakuacha ukakufa juu ya magonjwa, hatukujali.
Si.
Si tuende kwa hospitali tu wakutibu, alafu mambo ingine itakuwa.
Shemeji, shemeji, siwezi enda hospitali kama sijaona mwanangu Chaurembo.
Hatujakataa kuonyesha mwanao, lakini si tuende kwa hospitali kwanza wakutibu mwanako penye yako tu pia yeye anakufikiria tu.
Siendi, sitaki mpaka mniletee mwanangu Chaurembo.
Anakufikiria tu shemeji. Twende kwa hospitali.
Fanya hivi, siwezi enda hospitali bila Chaurembo wangu mpaka nimuone mwanangu.
Twende utibiwe kwanza.
Alafu naomba unisaidie maji ya kunywa.
Alafu tuende kwa hospitali. Yoi. Amka ukae vizuri. Haya.
Hey, Chaurembo, za masiku.
Hey, mingi umekupotelea wapi?
Niko tu aki.
Mm.
Nyumba yako inapendeza jameni.
Asanti. Za masiku.
We, mzuri sana.
Hey, nimekumisi.
Labda za kwako. Ai, pia mimi nimekumisi sana.
Karibu.
Asante.
Karibu. Nyumbani kwasemaje?
Tuko tu but mamako hayuko hali mzuri.
Na nini?
Ni mgonjwa jameni.
Ah, jamani mama, kazi imenishika.
Ah, mamako ni mamako, unaomba ofu ukaende kuona mama nyumbani.
Sijakataa ila kazi dadangu.
Unaenda tu kumuona siku moja, siku mbili na unarudi aki.
Elewa tu mambo na kazi Rukia. Kwanza acha nikuandalie kinywaji.
Sawa, but ukumbuke nyumbani ni nyumbani tu.
Sijakataa dada.
Sawa. Kumependeza jamani. Chaurembo.
Abe.
Uko na vitanda mingi huku kwako jameni.
We nawe vitanda cha kujaibisha bana, unajaibisha aje?
Ni mingi hadi kioo inaonyesha.
Vitanda ama viti?
Ai, hey, kioo inaonyesha jameni.
Hiyo sio kioo, ni TV.
Hey, najua tu maisha ya kijijini jameni.
Maisha ya mjini hii. Karibu.
Asante.
Haya, kijijini kukwaje?
Kwa salama, nimekwambia mamako ndo mgonjwa.
Mm?
Ukaende kumuona.
Mambo ya kazi dada.
Unaenda unaomba off kazini na unaenda kumuona jameni.
Sijakataa.
Siku gani utaenda huko? Tuelewane.
Siwezi jua siku dada, ni mambo ya kazi na ujue hii kazi si ya kwangu.
Unaenda tu siku moja, siku mbili na unarudi. Hauwezi sahau nyumbani.
Sijakataa ila ukirudi mwambie mama nampenda.
Unaenda kumuona we mwenyewe jameni. Unaona mama alikuwa hali mbaya sana.
Sijakataa nitaenda. Sijakataa dada.
Sawa.
Ila msalimie tu mwambie ni hali ya kazi, nikipata nafasi nitakuja.
Kaa siku gani? Niahidi siku.
Siwezi kuahidi dada,
Chaurembo, Chaurembo, usiogope. Mizimu imenituma kutoka kijijini nije nikupe taarifa. Mama yako hali yake ni mbaya sana, na usipo kwenda kumwona utampoteza.
Anakuwa bado. Mtoto wangu angalia kama amekufa bado. Ako hai. Unajua sasa shida kuto kufa saa hii na njaa imekuwa mingi hivi. Ndugu yangu amekufa mtoto wangu.
Wewe toa pombe zako hapa,
Unanifukuza? Unanifukuza?
toa pombe zako hapa.
Ananifukuza.
Toa pombe zako hapa.